Bwana Ben, katika masumbwi yapi ambayo tuko nayo leo hii? Nasikia yako mengi zaidi na nimesikia ndugu yangu leo una vitu ambavyo ni vizuri kutoka katika masumbwi. Ni yapi bwana Bernard Kashirika?
Rebecca Antonio Joshua Seviamente Bonto Soa Adversaire Daniel Dubois Lejo de Loa Combat Samedi, nikiwa na maana bondia Anthony Joshua ametamba kumpiga mpinzani wake Daniel Dubois kwenye siku ya pambano lao Jumamosi.
Bwana. Amina kaka.
Hii ni taarifa ambayo wapenzi wa boxing wengi wanaweza wakawa hawajapata nafasi ya kufuatilia, lakini Anthony Joshua alikuwa katika tunasema mawindo akijiandaa na kwenda kwenye pambano lake dhidi ya mpinzani wake Daniel Dubois ambaye ni Mwingereza mwenzie, na siku zimeshafika. Kwa takribani miezi isiyopungua 4 alikuwa chimbo akijiandaa, na hii imetokana na kupoteza mapambano yake ambayo yalikuwa yanaweza kumfanya kuwa world champion mbele ya bondia Alexander Usyk mara mbili mfululizo kwa Usyk. Mara ya mwisho ni Agosti 22 alipasuka kwa Usyk. Kwa hiyo amepata chance nyingine ya kwenda kucheza pambano lenye hadhi ya mkanda wa IBF ambao upo mikononi mwa bondia Mwingereza mwenye miaka 27 Daniel Dubois kwa Kiswahili, ila kwa Kifaransa unaweza ukasema Dubois, ambaye watacheza siku ya Jumamosi. Na of course pambano la mwisho Anthony Joshua tukumbuke lilichezwa Machi 8, alimpasua vizuri kabisa Francis Ngannou, lakini haikuwa katika ushindani ule wa World Champion. Kwa hiyo anakwenda kupambana pambano ambalo kama atashinda litakwenda kumfanya kuwa na mikanda mitatu ya ubingwa wa dunia, kwa maana anawania huo mkanda wa IBF ambao upo mikononi mwa Daniel Dubois. Kwa hiyo nafikiria kuelekea Jumamosi utakuwa ni pambano zuri, na nikinukuu maneno yake mwenyewe Anthony Joshua anasema, nimefanya kazi ngumu kwa muda mrefu ambayo imeniletea maumivu. Kwa sasa nipo katika wakati wa kujiweka sawa, na naamini experience niliyoipata, naamini uzoefu niliopata katika mapambano niliyopoteza yananifanya kuwaza usiku ujao usiwe wa kupoteza tena.
Ndio.
Hayo ni maneno ambayo ameyatoa kinywani mwake Anthony Joshua wakati akiwa anafanyiwa mahojiano na BBC Sports. Kwa hiyo kuelekea pambano hilo ambalo linatajwa kuwa na rekodi ya dunia tangu vita ya pili ya dunia kuisha, haujawahi chezwa mpambano wa boxing ambao umewahi kufikisha idadi ya mashabiki 96,000. Pambano hilo litakwenda kupigwa Wembley na ndio litakuwa pambano ambalo linaweka rekodi ya dunia tangu vita ya pili ya dunia kuchezwa. Pambano la mwisho ambalo lilikuwa na rekodi kubwa kabisa lilifanyika Wembley pale pale, ilikuwa ni mwaka 2002 ambapo Tyson Fury alipigana na Whyte na liliingiza watu 94,000. Kwa hiyo hili la Dubois na Joshua litakwenda kuweka rekodi mpya ya kuingiza mashabiki 96,000.
Ni bwana.
88.5 Shamba FM.